Fahamu uhusiano wa viumbe vya angani na Area 51 huko Las Vegas, Marekani. Mwandaji ni Sifa Paul. Mimi naitwa Ananias Edgar. Inaweza kukushtua kidogo, lakini baadhi ya watu wanaamini kuwa inapotokea aliens wakapata ajali angani, huwa serikali ya Marekani inaagiza miili yao ifuatwe zaidi ya kilomita 1448 kutoka eneo la Area 51 huko Las Vegas, Marekani, ili kuwatibu majeraha yao. Eneo hili limekuwa maarufu mno kwa habari za aliens na mauzauza yake. Baadhi ya watu husema aliens wana maghala na stoo za teknolojia katika eneo la Area 51, wakishirikiana kwa karibu na wataalamu wa anga wa Marekani. Japo ni siri kubwa, lakini inaaminika kuwa wapo aliens wanaoishi eneo hilo. Maswali juu ya hilo ni mengi, hasa njia ya mawasiliano wanayotumia. Katika eneo hili mambo mengi ya kiteknolojia yamekuwa yakishuhudiwa na watu waishio jirani na eneo hilo. Kuna majengo ya ajabu ambayo ndani yake haijulikani kuna nini. Inaaminika hapo ndipo aliens hubadilishana teknolojia na Wamarekani. Kivipi? Wapo wanaamini kuwa aliens ndio huwaongoza wanasayansi hao hasa wanapokuwa kwenye jambo au jaribio la uvumbuzi wa teknolojia mpya. Inasemekana kwa sasa wapo kwenye mpango kujaribu kutengeneza kiumbe chenye mchanganyiko wa binadamu na aliens, kwa sababu hawawezi kuzaliana wenyewe. Pia wamekuwa wakihangaika kuvumbua teknolojia ya uwezekano wa binadamu kuwasiliana na ndugu au jamaa ambao walishafariki dunia. Kuna madai kuwa serikali ya Marekani imekuwa ikitumia fedha nyingi kuwekeza katika uvumbuzi huo, huku binadamu akitolewa wachinjwe bure ili kufanikisha jaribio hilo. Wataalamu wa anga wamekuwa wakikataa katakata kuwepo kwa uhusiano kati ya Aliens na Area 51, pamoja na wataalamu wa anga NASA na marubani kukana habari hizo, lakini bado wana nadharia. Tena wa kisasa wameendelea kujenga dhana kuwa eneo la Area 51 lina uhusiano mkubwa na hawa aliens. Mwaka 1987, jamaa aitwaye Robert Lazar aliituhumu serikali ya Marekani moja kwa moja kuwa ilikuwa ikishikilia aliens 9 katika eneo hilo ambao walikuwa wakisaidia kupatikana kwa teknolojia kuboresha masuala ya kivita angani. Kwa mujibu wa Lazar, aligundua uwepo wa mabaki ya vitu maalum alivyoviita Element 115 ambavyo vinafanana na hawa aliens. Watu wengi wanaamini madai ya Lazar ni ya uongo, lakini alipojitokeza kwenye televisheni mwanzoni mwa miaka 1980 alifafanua mambo hayo. Ndipo umma ukavutiwa na mawazo yake kuhusu hawa aliens kwenye eneo la Area 51. Kwa miaka mingi sasa serikali imekuwa ikilitumia eneo hilo kujaribu ndege zake hasa za kivita, na watu wengi wamekuwa wakiripoti kuona vitu visivyojulikana angani, yani UFO. Juu ya UFO, wataalamu wanadai kuwa watu wamekuwa wakipotoshwa na inawezekana wakaona ndege za kivita za kutisha tofauti na hizi za kawaida, hivyo kadhani ni UFO. Bado tumejikita kwenye eneo hili la Area 51, tunatazama mauzauza yanayotokea eneo hili yakihusisha aliens na wanasayansi wa Marekani. Kuhusu uwepo wa viumbe hawa, inasemekana kuwa wanasayansi wa Marekani wameshatuma vyombo vya anga karibu kila sayari katika mfumo wetu wa sayari ili tu kutafuta namna kudhibiti nguvu ya UFO, yani vitu au vyombo vya chuma mithili ya ndege vinavyoonekana angani na kupotea ghafla. Na hawa aliens ambao wametawala angani pia, uchunguzi wao zaidi unaendelea. Baada ya kuzichunguza sayari hizi, wakaamua kuzifuatilia mbali, ila tu sayari ya Mars, na pengine kwa kuwa wapo wanaoamini kuwa uwezekano wa binadamu au viumbe wengine kuweza kuishi huko. Data zinaonyesha kuwa mwaka 1976 Marekani ilituma wanasayansi wawili kwenye sayari ya Mars. Kila mmoja alikuwa na chombo ambacho kingechimba ndani ya mchanga wa Mars na kuchunguza kama kuna dalili yoyote ya binadamu au kiumbe kuishi. Hawakupata kitu chochote zaidi. Na hivi karibuni wana Marekani wametangaza kwamba wanatishia kuivamia Area 51 ili kwenda kujithibitishia kwamba kweli kuna viumbe hao wa aliens au la. Imeandaliwa na Sifael Paul. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.